Waswahili wanakuambia vita isubiri mwano ili ipiganwe. Wanasimba wamefanya haraka zaidi kwa kuzivunja bei. Mkapa mzunguko itakuwa ni 3,000, Orange 5,000, VIP B itakuwa ni 20,000, C 15 pamoja na ile VIP A itakuwa ni 40,000. Jukumu lako mwana Simba kuhakikisha kuwa umepata tiketi yako ili kwenda kumshuhudia mnyama siku ya Jumapili. Lakini ukumbuke pia Young Africans kupitia semaji lake Ali Shabani Kamwe, naye pia anawakumbusha wana Young Africans kuwa mchezo utakuwa ni New Amaan Complex Stadium pale visiwani Zanzibar, mkoa wa Unguja. Mchezo ndo utachezekea pale. Nao pia nasubiri utaratibu wao utakuwa vipi, tutakujuza mwana Wispoti TV. Tupo Magomeni hapa Mpira Pesa kwa Shabani Mpira Pesa mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa tawi hili, kuyajadili yale ambayo yalijiri kwa siku ya jana, kwa maana ya mchezo wa Al Ahli Tripoli versus Simba Sports, lakini hata wale watani wake pia tutapata wasaa kuwagusia gusia. Eh bana, Shabani Mpira Pesa, uko fiti kalikiti?
Niko fiti kwa 100%. Nimeamka nikiwa na furaha, nimeamka nikiwa na amani ya moyo, na nimeamka kwa nguvu kubwa ya klabu yangu ya Simba kulinda nchi ya Tanzania jana jijini Tripoli, Libya. Hata kama uwanja ulijaa full house, lakini kwa full house ile wachezaji wetu wa Simba Sports Club, kwa sababu hawashangai full house, tunaifanya watu 60,000 Benjamin Mkapa. Jana ulikuwa na watu 45,000 Libya. Kwa hiyo waliona ni kitu cha ajabu kama hapo wako Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa matokeo ya jana tumepata furaha kubwa.
Sasa furaha inatokana na nini? Wana Simba, wewe ni kama mtu wa tatu nazungumza nawe, watu wanasema wana furaha. Furaha ya sare pia inawapa hiyo morali ya kusema mna furaha
Simba tunacheza mashindano ya CAF.
kwa upande wa shirikisho.
Ndio mashindano makubwa ya CAF. Kuna klabu bingwa Afrika ambayo ni CAF, kuna kombe la shirikisho ambalo sasa hivi ndio tunacheza Simba Sports Club. Mashindano yale ni makubwa. Kila hatua ina plani zake. Hatua ya sasa ni hatua ya kuqualify kutoka nafasi nyingine kwenda nafasi nyingine, sio hatua ya kuhesabu mimi nina pointi 150. Hatua ya sasa ni ya mtoano. Unapocheza mtoano lazima ucheze kwa target. Jana tumecheza na timu ngumu ya Libya, tena timu ambayo iko mjini kabisa Libya, na plani yetu tupate matokeo au tupate sare. Plani ya kwanza imefeli, ya pili imefanyikiwa ya sare. Then baada ya hapo ukifika Benjamin Mkapa, kitakacho kukuta utawahadisia ndugu zako ambao ulikuwa nao jana Libya. Kwa hiyo sare yetu ndio plani yetu kwa mechi ya jana, kwa sababu tuna game plan ya kupata sare au ya kupata matokeo. Hata kama matokeo ndio yanakuwa ya kwanza, sare inakuwa ya pili. Lakini unapoenda ugenini usiporuhusu goli hata moja, ukarudi ukiwa hujafungwa goli hata moja, unarudi kwenye uwanja wako wa nyumbani wa kujidai, basi na wewe unatumia uwanja wako wa nyumbani kupata matokeo ili uwaonyeshe wengine kwamba nyumbani watu wanafanya hivi. Kwa hiyo kwa matokeo ya jana, kwa wana Simba ambao tunaipenda klabu yetu, kwetu ni furaha kubwa.
Ubaya ubwela, mnatembea nayo mpaka huku kimataifa. Kwa upande wa shirikisho mmewashuhudia namna ambavyo Al Ahly mashabiki wake walikuwa wamejitokeza kwa idadi kubwa, full house kwa wanasimba. Hili linawezekana kufanyika ndani ya juma hili kufikia siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni siku ya mchezo.
Kwanza Al Ahli Tripoli wako nyuma, Simba wako mbele, kwa sababu walioandaa mashindano haya ndo walitupa tunzo ya kuwa mashabiki bora. Kwa hiyo kelele zao na zetu za kwetu ziko juu zaidi ya wao.
Mnaweza kelele na kuvua mashati.
Ndio maana tulichukua tunzo. Watanzania ni watu ambao wastaarabu, kuonyesha miili yetu mara nyingi inakuwa ni agharabu kidogo, lakini tumepewa upeo wa kuzungumza na kushangilia tukiwa uwanjani, na mpaka tumepata tunzo ya ushabiki bora, ina maana vitu vinavyotakiwa kwenye mpira vyote tumevitimiza Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaambie Al Ahli Tripoli, nafasi yao jana imeisha, sasa nafasi ya mnyama ya kuonyesha.
Tunawaondoa kwenye mashindano na sisi tutawaonyesha kwamba sisi ndio mashabiki bora zaidi ya wao siku ya tarehe 22 uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hakukuwa na VAR, lakini mwamuzi aliweza kumudu pressure ya mchezo kwa timu zote mbili na akaweza kuzingamua vyema zaidi sheria 17 za mpira. Unadhani nini hasa ambacho ukosekana hususan kwa waamuzi wa hapa Tanzania, makosa ya kibinadamu kuwa mengi, lakini unapokwenda kuziangazia mechi za kimataifa basi tunaona namna ambavyo waamuzi walivyo na uwezo binafsi wa kung'amua zile sheria 17 za mpira, na hata kama yanatokea matatizo ya kibinadamu basi ni kwa nadra sana kuonekana.
Tanzania nchi yangu, na ligi kuu ya Tanzania bara na ligi zingine zote za Tanzania, ligi ziko kwenye mioyo yetu kwa sababu tunapenda mpira. Mpira na ndio kitu ambacho kinachotukutanisha na kitu ambacho kinaleta amani ya nchi. Waamuzi wetu sheria wanazosomea ni zile zile wanaosomea wale wanaochezesha mashindano ya CAF. Sheria zile zile. Waamuzi wetu sio kama hawajui kuchezesha, lakini wana vitu viko nyuma yao, wenyewe wanajua ni kitu gani wanafanya, kwa sababu wakichezesha mechi za nje ya tofauti na ligi ya Tanzania wanachezesha vizuri, lakini wakichezesha ligi yetu ya Tanzania, nimeona Alagija akachaguliwa kaenda kuchezesha, nimemwona kuna kipindi Kayoko akachaguliwa kaenda kuchezesha, na kuna waamuzi wengi, kuna dada yetu yule naye wa Bukoba yule naye kuna kipindi alichezesha. Nimeona wanachezesha kuna mechi za nje vizuri, lakini Tanzania nahisi kuna vitu haviko sawa nyuma ya uamuzi wao. Sasa kwa sababu kazi yao uamuzi, na kazi yao uamuzi ndio unafanya mpaka mpira wetu unakuwa. Na waomba wachezeshe sheria 17 za mpira kama zilivyotakiwa na FIFA. Wasichezeshe sheria 17 wakapunguza sheria 3 wakachezesha 14 kwa sababu ya maslahi binafsi, upate gari zuri au ujenge nyumba mzuri. Mimi nahisi hiki na ndio kinachowakosti, kwa sababu kama ligi ya Tanzania wanachezesha vizuri, makosa ya kibinadamu yanakuwa mengi, hawachezeshi vizuri kwenye ligi ya hapa nyumbani. Lakini wakichezesha kwenye mashindano mengine wanachezesha vizuri, makosa ya kibinadamu yanakuwa hakuna. Hapa kuna shida, na hii shida wao wenyewe ndio wanajaribia, kwa sababu wanabomoa nyumbani, wanajenga kwenye nchi za watu wengine. Lile ni kosa. Umeonekana na nchi zingine kwa sababu umefanya vizuri nyumbani kwako. Kwa hiyo jitahidi kufanya vizuri kwako ili na kule nje heshima izidi kupatikana kwa kupitia nchi yetu na kupitia chama chetu cha soka. Sasa unapoboronga nyumbani kwako ukafanya vizuri nje, ina maana unarudisha mpira wako wa Tanzania chini. Kwa hiyo mimi nawaomba waamuzi, ligi sasa hivi nimeona ni tafu. Jana nimeona mechi ya Dodoma Jiji na Fountain Gate, nimefurahishwa sana sana. Wamecheza mpira mzuri mno na wamepambana hasa kuhakikisha kwamba kila mtu anapata pointi pale panapohitajika kufanyia kazi katika uwanja. Kwa hiyo marefa wetu naomba wajirekebishe kwa hilo, waachane na propaganda za pembeni. Hata mtu akija kukushawishi kwamba bana fanya hivi fanya hivi, achana naye, fanya kazi yako ili tupate raha.
Burudani ionekane.
Burudani ionekane, na mtu akifungwa akishinda afungwe akiwa ameridhia, ashinde akiwa ameridhia. Unapofungwa ina maana utagundua makosa yako kwamba ulisajili vibaya, wachezaji wako kuna makosa ya kizembe waliyafanya. Then inawezekana benchi la ufundi, inawezekana wachezaji wako nao walicheza kuwa dhaifu.
Lakini kwa upande wa Al Ahli Tripoli, wao waliona kama mwamuzi ameegemea zaidi kwa upande wa Simba Sports kutoka Tanzania, na ndio maana unasikia kuna taarifa mwamuzi alipigwa uwanjani kwa sababu ya wao waliona kabisa ameegemea kwa Tanzania. Kwa sababu gani? Pengine unahisi nini ambayo ilikuwa ni tatizo la kuinua hisia kali kwa wachezaji kuona kwamba mwamuzi alikuwa upande wa Simba?
Wale sio wastaarabu, lakini wapo tu kwenye mpira. Na sio wastaarabu kwa sababu kwanza walifungiwa, mpaka wanafungiwa kuingia uwanjani, na maana hapa kuna tatizo. Na waliomba CAF kwa hekima zao na busara zao walizokuwa nazo wakawaruhusu kwamba wajaze mashabiki waingie uwanjani ili wawe wastaarabu. Kwa hiyo swala la wao kucomplain sio kwa sababu mwamuzi kacheza vibaya. Mwamuzi kuna makosa ambayo anayafanya uwanjani ya kama ya kawaida.
Kwa sababu kwenye mchezo damu inapochemka lazima kuna vitu vinakuwa vinakosea. Makosa yale kayafanya kwenye Simba, makosa yale kayafanya kwa Al Ahli Tripoli. Lakini mwisho wa siku mwamuzi na ndo mtu wa mwisho. Na kwa mechi ya jana mwamuzi nimpongeze, kachezesha vizuri kwa sababu wale jamaa walikuwa wanalazimisha mwamuzi afanye anachokitaka wao, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji mpaka mashabiki wao. Lakini mwamuzi alisimama kwenye mstari wake wa kwamba yeye anachezesha sheria 17 za mpira. Nimpongeze mwamuzi yule, na ni mwamuzi ambao mwenye mfano wa kuigwa, kwa sababu hakuonyesha upendeleo kwa timu ya yenye wenyeji, hakuonyesha upendeleo kwenye timu ambayo ni mgeni. Kachezesha mpira kama sheria vile zinavyotakiwa. Kwa hiyo nimpongeze, na kupushi kwao wale kwa maneno ni kawaida yao, kwa sababu ni watu ambao walishazoea vurugu na walilazimisha kuweka vitisho mwamuzi wamtoe kwenye mchezo, wafanye maamuzi wanayotaka mashabiki ambao wao hawajui ile sheria 17.
SGR, treni ya umeme hivi sasa ni kama luku yake imeanza kuishaisha hivi, maana kwa namna ambavyo tunamuona kwenye mechi ambazo amepata nafasi ya kucheza si kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na wanasimba wengi, na wengine wanazungumza kuwa uwepo wake uwanjani ulihitajika kufanyiwa mabadiliko mapema. Nini ambacho unakitazamia kwa mchezaji Joshua Mutale?
Matarajio yetu makubwa, Joshua Mutale atatuvusha tulipokuwepo. Na ndio maana nadhani benchi la ufundi walikaa chini wakapendekeza jina lake, viongozi wetu wakamsajili. Ila mpira nadhani una mambo mengi ndani yake. Inawezekana hajaingia kwenye mfumo wa klabu yetu rasmi, kwa sababu Simba sio klabu ya kukimbia ukiwa na mpira muda wote. Simba ni klabu ambayo inatengeneza mipango kuanzia golini mpaka unaenda kupata matokeo ya goli au then unakosa. Kwa hiyo Joshua Mutale anacheza mpira ambao muda wote anataka awe kwenye spidi ya kukimbia. Sasa mwalimu wetu Fadlu Davids nadhani kaliona hilo, atalifanyia kazi, atamrekebisha vizuri na uhakika, kwa sababu mchezaji ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira na kupunguza watu wawili watatu mbele, na maana ana uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo nadhani mwalimu tu ni kumrekebisha, ajue target yake ya jinsi ya klabu yetu inavyocheza. Klabu yetu haichezi mifumo kama vilabu vingine vya kwamba ukichukua mpira unapigwa mrefu, anachukua winga anakimbia kama anavyotegemea. Klabu yetu ni timu ambayo ina process mpira, inatengeneza nafasi na inajua huyu kaka sehemu gani, basi niende kutumbukiza pasi yangu kwenye sehemu fulani. Kwa hiyo bado tuna muda naye na tumemsajili nadhani hata miezi 6 bado, na uhakika baadaye atakaa vizuri na atarecover vizuri. Lakini kingine, inawezekana mwalimu wetu Fadlu Davids anampa majukumu tofauti na sisi tunavyofikiria, kwa sababu kwa mechi ya jana inaonekana tulikuwa tunahitaji zaidi kutoruhusu goli. Kwa hiyo mawinga na mafullback wote walikuwa katika attention ya kuhakikisha wapinzani wasije kufanya mashambulizi. Kwa hiyo inawezekana kazi aliyompa mwalimu kwa asilimia fulani hakuifanya kama vile mwalimu alikuwa anafanya. Kweli kuna sehemu nyingi amefanya makosa, lakini tusimhukumu kwa hilo. Inshallah mechi ya hapa Dar es Salaam atafanya vizuri na kila kitu kitaenda sawa.
Una imani wanasimba full house itakuwa ni sehemu ya wao kuanikiza siku ya tarehe 22, lakini wao wakiwa kama wachezaji nambari 12 wanaweza kupeleka pressure ya kutosha kwa Al Ahli Tripoli, wale 11 ambao watakuwa uwanjani kumenyana na Simba Sports.
Sisi kawaida yetu kujaza uwanja kwanza, na nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania wote wapenda mpira, sio watu wa kugombea wachezaji ambao unasema umempa milioni 30 alafu unapiga makelele. Wapenda mpira. Benjamin Mkapa ni watu 60,000. Tunaujaza ule uwanja na watu wengine wanasimama na wengine wanakaa kwenye ngazi. Niwaambie wana Simba, viongozi wetu wametutendea haki sana. Wametangaza tiketi kuanzia leo. Wametangaza tiketi kuanzia leo Jumatatu, mechi yetu Jumapili. Tuna kama siku 6 mbele. Tununue tiketi kwa wingi tukapate furaha. Uwepo wako uwanjani ndio uwepo na ndio mafanikio ya klabu yetu ya Simba kufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi zote tunazofanya vizuri uwaga tunajaza uwanja na tukafurahi wote na tukashangilia kwa nguvu tukafanyikiwa. Kwa hiyo wametoa bei rafiki.
Niwashukuru viongozi wetu, wametoa bei rafiki mno kwa watu wote waende wakaangalie burudani ya klabu yao ya Simba Sports Club. Na uwanja wetu wa machinjio ni Benjamin Mkapa. Kwa hiyo viingilio hivi nimeona ni rafiki, mzunguko shilingi 3,000. Nyuma ya magoli unapoenda kupiga makelele ukahakikisha unamchanganya golikipa Al Ahli Tripoli ni shilingi 5,000. VIPB kwa wale wenzangu mafaza wale waliojua kuchambua mpira kuliko mtu yeyote nimeona 20,000. Baada ya B kuna C 15, kuna A 40. Hizi bei rafiki kabisa kwa watu wa Simba. Kwa hiyo niwaambie wenzangu na mimi, sehemu kubwa mzunguko na Orange tushambulie mpaka Alhamisi tiketi ziwe zimeisha. Tukishamaliza tiketi Alhamisi, kabla ya mechi ya hao ambao wanaifanya wanajua wamecheza na timu ambayo imepanda daraja sasa, timu changa, wanawafunga goli moja kwa mbinde, haijachezwa kule Amaan Complex Zanzibar. Sisi hiyo Jumamosi tuongelee, kila mtu ana tiketi yake mfukoni na uwanja wa Benjamin Mkapa umejaa, ambao unaingiza watu 60,000. Waarabu jana uwanja wao unaingiza watu 42,000 45,000 wamejaa. Ila sisi ni zaidi ya Waarabu kwa sababu sisi tunajaza uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unaingiza watu 60,000.
Una mashaka kwa Young Africans kuhusiana na kujaza uwanja? Tumeona Gombani kule wameweka screen tu, lakini uwanja tayari ulikuwa ni full house. Vipi kwa New Amaan Complex Stadium? Pengine labda ikawa ni zaidi ya vile ambavyo ilikuwa kule Gombani.
Wameingia bure. Yaani unapoambia Yanga bure, wana vitu viwili wanavifanya. Kwanza wanavunja mageti, la pili wanajaa mapema kwa sababu hali zao za kimaisha ni ngumu. Kwa hiyo Gombani wameingia bure, ndio maana wamejaza. Na uwanja wa Benjamin Mkapa Yanga wanajaza kwa kuingia bure na wanavunja mageti. Simba Sports Club uwanja ule tunaujaza kwa kulipa gharama aina yoyote tunayoambiwa. Tiketi ya shilingi 5,000 pale Benjamin Mkapa ya mzunguko mtu ananunua 20,000 na uwanja unajaa. Kwa hiyo niwaambie tu, sisi jadi yetu kujaza uwanja Benjamin Mkapa kwa heshima tuliopewa na rais wetu mstaafu ambaye ni marhum Benjamin Mkapa, baada ya kuona Simba tulichokifanya wakati tunatoka Misri, auja uwanja ule aliujenga special kwa Simba Sports Club, kwa sababu sisi ndio tuliweka maajabu. Akauliza hawa watu wanatoka wapi, mbona wamejaa airport ya mida hii? Alababa na hao ndio Simba Sports Club, wametoka Misri, wamemngoa Zamalek ambaye ndio bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika. Timu yao inarudi, wananchi wao wameenda kuipokea. Akasema basi kama ndo wanapenda mpira hivi, najenga uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa. Na ndio maana uwanja ule wanaoupa thamani wa kuujaza uwanja ule kwa pesa ni club moja tu, Simba Sports Club, hakuna mwingine. Na kuwathibitishia hilo, siku ya Jumapili dhidi ya Al Ahli Tripoli tunaujaza uwanja Benjamin Mkapa full house, na tukishaujaza ule uwanja mageti yanafungwa. Na niwaambie wana Simba, tujitahidi mpaka Alhamisi au tumezidi Ijumaa tiketi ziishe, wakati wale wanacheza na ile timu ya CBE ya Dodoma kule uwanja wa Amaan Complex. Sisi wanazungumza mechi yao Jumamosi, sisi uwanja wa Benjamin Mkapa umejaa. Sijui umeelewa, sababu ile CBE sawa sawa na timu ya Dodoma tu. Na sio Dodoma Jiji tena, Dodoma timu ya ligi daraja la pili. Ile timu dhaifu. Timu kama zile sisi tunatandikaga 4-5 huko huko kwao. Sasa unacheza na CBE ya Dodoma, unatambatamba, unaongea tumepata goli, sijui goli la mama, sijui kuna makelele gani. Sisi tunacheza kwa plani. Mashindano yale lazima uwe na plani. Tunapofikia makundi tunahitaji timu mbili tuwe na pointi za kutosha, ndio tamjua pale mnyama mtu wa design gani.
Tuweke nukta hapo Shabani Mpira Pesa, tusubiri siku ya Jumapili. Yeye anakuambia Alhamisi ana matumaini ya tiketi zote za Simba Sports kuwa zimemalizika. 3,000, 5,000, 15, 20 pamoja na 40,000 na kuwezesha kwenda kumwangalia mnyama ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Usisahau pia Young Africans wao pia watakuwa wanaanza kwa tarehe 21 kabla 22. Wote ni wawakilishi wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Young Africans klabu bingwa Afrika, lakini Simba Sports shirikisho.